Tumefupisha kidogo. Naye atatoa nini? Mvua. Hiyo ni pointi muhimu sana. Naye atafanyaje? Atatoa mvua. Kwa hiyo wewe lima, usiache. We fuga, usiache. We fungua biashara, usiache. Anzisha chochote, lakini kufanikiwa kwako au kuinuka kwako hakuko katika hicho unachoanzisha, ni yeye anayetoa mvua. Kwa Kiswahili kingine ndo hichi ambao tunaona katika Samueli wa kwanza ile sura ya pili 26 inasema kuna swala la kibali. Swala la nini? Kibali. Nataka uelewe haya. Inasemaje Biblia yako? Inasema nini?
Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana.
Yaani mimi naongea wewe umekaa tu kama kinyago. Ehe, soma.
Na yule mtoto Samweli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Halafu anayetoa kibali ndiyo muhimu. Anayekupa kibali. Anayekupa nini? Kibali. Tunarudi huku, anayekupa mvua, anayetoa mvua. Naye atafanyaye? Atatoa mvua juu ya mbegu zako. Kwa hiyo wewe panda, we lima, we wekeza, fungua biashara, anzisha, lakini usifikirie kwamba pengine kuinuka kwako kuko pale. Kuna kuinuka kwako we kunatoka kwa Bwana. Unaweza ukaanzisha biashara ukaona watu hawaji, lakini Mungu anaweza kukuletea wateja wawili wametosha, au mmoja. Umeweka pale biashara yako, watu wanakupita tu hivi. Wewe endelea kumwambia Bwana anayefanyaje, anayetoa mvua, kwa sababu hiyo biashara hapo ni kama mtu aliyelima tu shamba. Umeweka mbegu, huo mtaji ni mbegu ambao unategemea inatakiwa izae. Nataka usome tena hiyo, naye atafanyaje?
Naye atatoa mvua juu ya mbegu zako.
Ni muhimu sana kulielewa hili. Sasa tutakapokuwa karibu na Mungu, tunapojitahidi kuwa karibu na Mungu ni kuwa pamoja na ufahamu huo kwamba mimi nimeanzisha hapa hii biashara. Inaweza ikawa ni ya kutembeza uji, inaweza ikawa ni ya kupanga mkaa, inaweza ikawa ni ya kutembeza mtumba, inaweza ikawa pengine ya yoyote iliyo halali. Kuinuka kwako hakuko humo. Wewe ni sawa na mtu anayeenda kulima shamba, ila tu ni namna tofauti kidogo. Wewe umechagua kukaa mjini au umefungua kakijiwe sehemu, hata kakupanga pale kwenye mfuko.
Kuinuka kwako hakuko hapo, kuinuka kwako kuko Bwana. Yaani Bwana ndiye anaye ameshikilia, kwa sababu kazi yake yeye ndiye anayeleta mvua. Inasema Biblia, huyapeleka maji mashambani, hupeleka mvua mashambani. Nataka usome tena hapo, usitegemee akili zako. Soma hapa, naye atatoa nini? Mvua. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunaiangalia. Naye atafanyaje? Soma tena. Kwa hiyo kama umeweka biashara mahali, you need God to rain upon your seed. Yeye ndiye ananyeshea. Sasa kama ananyeshea, pia uwe na tabia ya kupanda basi. Uwe na tabia ya kuanzisha mambo, kwa sababu ndo wajibu wako. Usiogope. Sasa swala la kupanda sio tu mpaka kule shambani, hata kuanzisha biashara hiyo ni kama shamba. Sasa ni hatari sana tunapokuwa na watu ambao wapo tu wamekaa, hakuna kazi anafanya. Na hata kama umeajiliwa, jitahidi kutoka kwenye huo utumwa, kutoka kwenye kuajiliwa, ukawe na kazi yako mwenyewe, uwe na shamba lako mwenyewe. Kwa unaweza ukapata uzoefu katika hili. Namba B yake inasema upate ufanyaje kuipanda nchi hii na mkate wa mazao ya nchi, nayo itastawi na kuzaa tele, na kuzaa tele.